Now, Samia Suluhu Hassan and her government are stinking blood of Tanzanians.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena siku nyingine. Lawama imerudi kwa Wakenya. Lawama imerudi kwa Wakenya na nchi zote jirani. Afisa mkuu wa polisi atangaza rasmi kuwa anasema wanaleta shida ni nchi za majirani. Mama Samia leo ni siku yake ya kwanza, alikuwa anatoa hotuba, na hotuba ya Mama Samia alikuwa anaongelea kuhusu usalama wa Tanzania. Alisema walikuja watu wengi sana kwenye hiyo siku ambao walikuja marais wenzake. Cha ajabu mimi ninachoshangaa kuhusu African Union, wanaposti wakiwa wanasema Mama Samia congratulations kwa ushindi. Sioni kweli kuna ushindi wa haki umetendeka pale kwa Mama Samia. Na wanatangaza wakiwa wanasema Mama Samia anatangaza rasmi akiwa anasema uchaguzi umefanyika kwa amani na umeisha kwa amani. Lakini maelfu na mamia ya Watanzania leo hawako na sisi, washaga dunia. Na hiyo yote inasababishwa na baada ya kutoka maandamano, vijana kusema tunatafuta haki yetu, haki yao wakaambulia kifo. Wanatangaza rasmi na Mama Samia mwenyewe akiwa anatangaza rasmi akiwa anasema vurugo yote iliyotokea imetokana na nchi jirani. Kenya kibarua kishawakuta, na wengineo ambao upande wa Burundi akiwa anasema leo ni siku muhimu kwake, ambao kumehudhuria watu wengi, mawaziri, marais mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti. Na bila kusahau kusema kweli, anapongeza wote leo waliojiri kwenye hotuba yake ya kwanza ya 2025 akiwa ni rais rasmi, sio rais wa kurisi. Alikula miaka 4 Mama Samia kwa urais wa kurisi baada Rais John Pombe Magufuli alivyofariki. Lakini kipindi hiki ni kipindi chake cha Mama Samia akiwa amechaguliwa na wananchi wa Tanzania. Lakini tunaona kuna maandamano mengi sana pande zote za Tanzania, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Tanzania sasa hivi ipo kwenye kibarua kigumu sana, na dunia nzima inaongelea kuhusu Tanzania na Watanzania wenyewe wanaongelea kuhusu hali walivyo. Nilitaka kusema kitu kimoja kama Mtanzania. Mama Samia tumemchagua, awe kachaguliwa na mwingine, awe kachaguliwa na mimi au kachaguliwa na nani. Leo Mama Samia yeye ndo anaongoza nchi kwa nguvu, kwa makubaliano, kwa vovote, tayari kashakuwa rais. Sasa wananchi wenzangu ambao ni Watanzania, waliokuwa ndani ya nchi na waliokuwa nje ya nchi, wote tunatakiwa tuangalie watu waliokufa. Kumekufa watu wengi, na sasa hivi wanatangaza, wanaenda kila sehemu ambayo duka lako kama lina footage, kamera yako ilikuwa ina rekodi, au nyumbani kwako kuna kamera, wanataka wapate zile footage waanze kuzifuta. Kama wewe kweli kwenye nyumba yako kuna kamera, kaa ukijua muda wowote polisi wanaweza akaja nyumbani kwako kukuambia tunataka kuona kuanzia tarehe 28 mpaka leo tarehe 5, kamera zako kila kitu kilikuwa kina rekodi, lazima ukifute mbele yao au waondoke na device yako ya kamera rekodi. Sasa kama tunaishi maisha kama hao sisi wa Tanzania, maisha ambao huna uhuru, huwezi kufanya chochote unachokitaka, bali unaishi kwa uoga, wasiwasi na masemango. Ni kweli leo African Union walikuwa wako pale, lakini cha ajabu ni nini? Na anatoa pongezi kwa Mama Samia kushinda mara ya pili. Kweli kuna African Union iko sehemu gani? Kwa hiyo hatuwezi kusema hiyo ni African Union, bora tuitafutie jina lingine. Huwezi ukamwambia congratulations Mama Samia wakati Mama Samia mwenyewe anajua alichokitenda. Yaani cha ajabu na shangaa, sababu kila mmoja sasa hivi anaogopa kuongea na anaogopa kufanya chochote. Licha sasa hivi dunia nzima imekuwa ni lawama baada ya huyu, lawama baada ya yule. Lakini tukisema ukweli, Tanzania imetoka mikononi na kuanzia sasa hivi hakuna usalama. Tanzania haina usalama kwa mambo mengi sana. Sasa hivi Tanzania ukienda kama mgeni unafungwa, ukifanya vovote wewe utafungwa, na wenye nchi wenyewe wanapata shida. Watanzania wenzangu ambao ni vijana, tunatakiwa tutafute haki yetu kwa njia zote. Najua tumepoteza watu wetu, najua tuna watu wetu wako kwenye mahospitali, najua kuna watu wetu leo tunawapa uji kwa njia ya mirija ikiwa imefanywa na askari wetu ambaye tunamlipa sisi kwa mishahara yetu ambao tunalipa kodi kwa serikali. Sasa vijana wote ambao wanapigania haki yao, naambia kitu kimoja: haki yetu muda wote na saa zote lazima tuitafute. Tusikubali kupoteza haki yetu. Kama kweli we ni Mtanzania na una damu ya Kitanzania, ni muda sasa hivi wa kutafuta haki yako. Usirudi nyuma, usiogope mtu wowote na usifikirie uko peke yako. Dunia nzima sasa hivi inakuangalia na dunia nzima iko tayari ikusaidie. Bali sisi ndo tunatakiwa tuongee, tutafute haki yetu. Haki huwezi ukaipata ukiwa umekunja nne. Unaweza ukapata haki yako ukiwa ukimwagwa damu na ukimwaga damu. Leo Mama Samia akiwa anahutubia, amehutubia kuna amani Tanzania. Kuna vurugo ndogo ndogo zilitokea pande za Mbeya, Songea, Lindi. Tanzania haina amani. Kama yeye ametaja hizo sehemu zote akiwa anadai zina amani, hakuna sehemu yoyote ndani ya Tanzania ina amani. Ndani ya Dar es Salaam hamna amani, ukienda mikoani hamna amani. Yeye yupo Dodoma, lakini Dodoma yenyewe maandamano yalikuwepo, Dar es Salaam kadhalika, na mikoa mingine yote maandamano yalikuwepo. Vijana wenzangu, ni kweli tunatafuta haki yetu. Ni kweli vijana wenzangu, tunatafuta haki yetu kwa pande zote ambazo tukiwa tunapigwa, tunafungwa, tunafanywa kila kitu, lakini lazima tupate haki. Tanzania sasa hivi sehemu iliyokuwepo hakuna cha haki ya mtu yoyote. Yaani hapo tulipo sasa hivi tupo kwenye manyanyaso, masemango na vitisho. Kila asubuhi na jioni wewe unatishiwa amani kuwa unakuja kukamatwa. Ukifanya vyovyote unaambiwa muda wote defender inaweza kukufuata nyumbani. Hatuwezi kuishi maisha ya kuteseka, ya kuogopa. Inatosha. Kwa muda tulikuwa tumekatiwa umeme, tulikatiwa internet, tulikatiwa kila kitu, hakuna mawasiliano, tulifanywa kama viziwi ili wao wafanye mambo yao. Kwa sasa washafanya mambo yao, wakisharuhusu mitandao yote ndio tuanze vita upya. Nashukuru sana Tanzania wenzangu kwa mnavyojitia damu kabisa kwa kutafuta haki yenu, kwa kutafuta nguvu zenu, na msinyamaze. Kila mmoja wenu ambaye amesimama kwenye njia ya maandamano akiwa anapigwa au amekufa kwa ajili ya maandamano, tumwombee Mwenyezi Mungu ndugu yetu aliotuacha au hakika wa kiume, Mungu haki yake ataitoa. Wengi kwa sasa hivi wanapata shida pande zote za dunia na wanateswa na serikali yetu ambaye tunaichagua sisi, alafu inatugeukia. Tuna kibarua kigumu cha miaka 5 inayokuja, na msilale wana Tanzania. Sasa hivi ni muda wa kutafuta haki yetu. Iwe ni muda wa kutafuta haki yetu kweli kweli. Tusiwe ni watu ambao tumejifumba macho tunanyamazia haki yetu. Haki yako ipo mikononi mwako, wala hakuna mtu atakayekuletea haki yako. Vijana saa zote nawaambia, pigananeni mpaka mpate haki yenu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.